Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Leo tunakuja kuchanganua athari na matatizo makubwa ambayo yanaikumba nchi ya Kongo na sababu zake. Athari hizo zinachanganuliwa kwenye mambo makubwa manne ambayo mkongomani yoyote ameojaliwa akili atasikiliza kuwa hiyo athari imetokana na nini, ima hizo athari zinatokana na nini, na zisipoisha wawe wanajua wakongomani athari hizo chanzo chake ni jambo hili. Mimi ni Mwami Lokoko nakuja kukufafanulia kwa faida ya Kongo nzima bila kujali nani anaambiwa kitu gani. Ninaanza na athari ya kwanza. Athari ya kwanza nitaichanganua hapa kwenye mapana makubwa ili muweze kujua shida ilianzia wapi kwenye taifa hili la Kongo. Shida kubwa ya kwanza iliyoko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya watu wa Kongo, shida hiyo inaletwa na ukabila uliokutwa miaka mingi ndani ya sehemu hiyo ambao ulikosa marekebisho tangu zamani, uhuru wa nchi hiyo ukiwa unatafutwa. Ziko kabila kubwa na kabila kongwe ndani ya taifa hilo. Kabila hizo zimekuwa zikipitia mambo ambayo nakuja kuyachanganua kwenye maelezo haya. Kabila za Kongo zimefikia kiasi kwamba kila kabila miongoni mwa zile kabila kubwa, kila kabila inataka kujipa maana na kujiona yenyewe ni ya maana zaidi kuliko kabila nyingine, na hili ndi jambo linalopelekea Kongo kubaki kwenye shida mnayoiona watu msojua chimbuko la nchi hiyo. Ndio maana inapotokea shida ya sehemu fulani ikikabiliwa na mabaya kutoka kwa wahasimu wa aina yoyote, basi utaona kabila zingine kama zimeridhishwa na haziguswi na jambo hilo, na zinakuwa kama zinafurahishwa na jambo hilo, kwa sababu kwanza kumekutwa kuna uhasimu wa makabila wa miaka mingi.
Hii ndo hatua ya kwanza kabisa. Mkae mnaisikiliza kwa umakini na mjue tatizo la Kongo. Tatizo la Kongo liko kwenye kabila ambazo kila kabila mle zimekuwa zinataka kujipa thamani zaidi ya kabila zingine kwenye engo ima hatua ya kutawala. Na kila kabila moja ndani ya hizo zimekuwa zikijiona zina ukubwa fulani na zina matukuzo fulani kwa kujimaanisha zenyewe ni za maana zaidi ya kabila zingine. Jambo hili limechukua miaka mingi na lilikuwepo kabla ya uhuru kupatikana, kwa maana ndiyo jambo liliwafanya wakose muhimili mmoja wa kujisimamia kwenye taifa husika, na ndio maana ukaona wamebaki kuendeshwa kwenye mambo ya kigeni kwa sababu ya ukabila, na wote wameridhika na hilo. Utaona nyimbo ya kitaifa ni nyimbo ya Kifaransa na wao wameridhika wote kwa pamoja. Ile ni kuonyesha kwamba hawana uzalendo kutokana na kabila ambazo zina mabifu zenyewe kwa zenyewe kabla ya mabaya ya nje kuja. Najua wasikilizaji mbalimbali mmeojaliwa akili, wengi kabisa tuna huruma na nchi ya Kongo, lakini wengi wanatazama inawezekanaje kumuhurumia asiyejihurumia huku akiwa anaambiwa matatizo yake ni yapi na hataki kujirekebisha kwenye hayo matatizo kwa kuyakumbatia na kushindwa kuziweka hizo kabila zote chini kwa kuzieleza ukweli wa nchi hiyo. Ndiyo maana nimetoa masomo mbalimbali kama mwami ili wajue mwanzo wa Kongo hiyo ni nchi ya asili ya zamani, lakini haiwezi kupata amani ya utu wake kwenye mazingira endapo hawataki kujua jambo hili. Kwa hiyo mkae mnajua watu wote mlio nchi jirani na watoto wa Kikongomani wasiojielewa wanatakiwa wakae chini wajielewe, wawe wanajua bifu za makabila kama makabila ya Wangala, Waluba, Wabembe, Washi, Wafulero, wa huko Goma, Wakasai na wengine wengi Bakongo. Najua kwa wanaoyajua makabila haya wanaelewa, ikiwemo Wabangubangu, Bampangi na Munu wa huko Kikwiti na wengine wengi, mpaka watu wa huko Equateur. Ni moja ya makabila yenye utata sana. Hayo nimeyoyazungumza ni makabila ambayo hayana mpatano kwa miaka mingi, kwa kila moja kujiona ni kabila lenye maana zaidi ya lingine. Hii ndo tatizo la kwanza kubwa ambalo mabara ya nje na watu wa nje wanapatia kupitia njia hiyo kwa kuharibu nchi hiyo, kwa sababu wenye nchi hiyo wenyewe hawajawahi kukaa kurekebisha kwanza itilafu zao za asili. Hichi ninachokiongea mwanzo hapa, hichi ndo itilafu ya kwanza ya asili ya nchi hiyo.
Na mlio pembeni kwa mataifa jirani muwe mnajua hili ndo tatizo la kwanza la nchi hiyo. Kila kabila linajiona lenyewe ndio lenye maana zaidi ya lingine, labda kwa kujipatia vipesa, wengine kwenda nje za nchi, wengine kusomasoma mambo ya mataifa na maambukizi mbalimbali. Kila wamoja wamejizingatisha mambo yao, ambao hayo mambo yamekuwa athari kwa chimbuko ima kabila ndogo ndogo zimezotokea ndani ya hizo. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeendelea kuhitaji kujua shida ya chimbuko la nchi ya Kongo ni ipi, shida ya kwanza kabisa kubwa ni hiyo. Ninakuja kwenye shida ya pili. Ninaingia kwenye shida ya pili ambao huo ni mchango wa pili. Shida ya pili iliyoko ndani ya nchi ya Kongo, baada ya watu wa Ulaya kuja katika bara la Arikas, kwa tafsiri ya Afrika hii leo, baada ya watu hao wa Ulaya kuingia Kongo, waligundua hizo kabila hazina mpatano, na wao ndo wakaendekeza na kuendeleza misingi ya kuwagawa watu hao kwa kuwaundia chuki na matabaka yasiyoweza kupatana kwa usuluhishi. Watu hawa wa Ulaya, ikiwemo Wabelgiji, Wafaransa na wengine, ambao waligawiana bara hili kama moja ya uchumi wao, wakaja kuwa sababu ya pili, na wakaendelea na sababu hiyo ya pili kwa kila wamoja kuweka itilafu ndani ya nchi hiyo kwa kuendelea kuwavuruga Wakongomani. Najua aliyejaliwa akili yoyote anaelewa ninachokisema kwa upana. Watu wa Ulaya waliweka misingi mbalimbali ndani ya ile nchi ya Kongo. Msingi wa kwanza wa kuwaharibu akili zao ulikuwa ni msingi wa kuamini uliofanywa na Warumi, ambao ndio imeitwa Roman, ambayo unaona imekuwa kwenye tawanyishi ya kufanya jambo hilo ndo lionekane kuwa aminika kubwa, na wao Wakongomani wanahisi hilo ndo jambo la Mungu wamelolishika na ambalo ndilo limewaharibia maisha kwa kiwango kikubwa. Hii ndo hatua ya pili. Tuisikilize kwa umakini. Hii ndo hatua ya pili iliyokuja kuharibu kupitiliza, huku ikiwa imekuta itilafu zilizotangulia pale mwanzo za ukabila. Hatua ya pili ikawa ni ya hawa wakoloni wakaja kutengeneza misingi yao ya kuhakikisha wanawavuruga na kuwachanganya Wakongomani kwa namna walivyowavuruga, na kisha wakawaachia imani ambao Wakongomani asilimia kubwa ya waliopo wamebaki kuamini imani hiyo, wakihisi ndo imani ya kimungu, wakaacha taratibu za Mungu aliyekuwa anazungumzwa kwa wazee, na wakabaki kushika hivyo vitabu vya mataifa na kujipatia migawanyiko ya madhehebu mbalimbali humo uko hayo, hiyo migawanyiko ikiwa ni udanganyifu tu unaowatengenezea wingi wa mvurugiko wa akili zao. Jambo la jadi, historia yake lilitoka huko Afrika ya Kati, lakini leo hawalijui tena, kwa maana lilipotezwa kwa njia kubwa na jitihada kubwa ili historia yake hata kidogo wasitokei kuijua. Na jambo hili la jadi ndo lilikuwa linawapa ukweli wa Mungu zamani, wakajua pa kusimamia, wakajikomboaga kwenye vitu mbalimbali vingi. Baada ya kupoteza jambo hilo, wakashika mambo ya kikoloni katika kuamini. Hili ndo jambo la pili ambalo limeingiza sumu Kongo, na ile Kongo haiwezi kupata amani mpaka haya mambo ninayoyazungumza hapa yarekebishwe kwa Wakongomani wenyewe kujirekebisha. Najua tunaokwenda kwenye tafsiri tunaelewa tunachokisema. Ukoloni ukaweka mambo yake kwenye upande wa imani, ukapumbaza njia ya kwanza hiyo, na hao wakabaki kuwa hivyo. Na hata ukiwasikiliza akili zao utaona wanatangatanga na kuhangaika, lakini akili zao bado zimeshikiliwa na wao wanaamini hicho kitabu walichoshikishwa. Wamekaa kupiga kelele ya kusema hicho ni kitabu cha Mungu, kitabu cha Mungu. Sababu kubwa, hawana elimu tena ya kujua kwamba Mungu aliabudiwa zamani kabla ya hicho kitabu kuwepo, na ndio maana Wakongomani hawa mmeona wameingia kwenye shida ambayo haiwezi kupata utatuzi kirahisi, kwa sababu shida ya kwanza wanayo wenyewe kama Wakongomani. Shida ya kwanza kabisa wanayo wao wenyewe kama Wakongomani. Shida ya pili ni hizi diplomasia zilizokuja kuwekwa humo kwenye njia ya kiimani na kusomeshwa vitu ambavyo sio vyenye asili yao, ambavyo hivyo vitu ndo vikaletwa na wakoloni wakaenda kuviweka ndani ya nchi hiyo, na Wakongomani wakapoteza mwelekeo kwa vizazi vingi kupitiliza. Hii ndo shida ya pili kubwa. Nyie mnayekaa kuumia vichwa kwamba Kongo itanusurikaje? Kongo haiwezi kunusurika mpaka wasikie maneno haya, mpaka wasikie vitu hivi, ndo watakuja kunusurika kwa mengi. Kwa hiyo shida hii ya pili ilokuja kuletwa na wakoloni, wakoloni wakaja kuungana na ile shida ya kwanza kwa kuwagawa watu na kisha wakawaongezea misingi mingine isiyowafaa. Wameendelea kuiishi kwanza hivyo na kuharibikiwa kote mnakokuona leo. Ninakuja kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu, nchi ya Kongo tatizo lake kubwa ni mali iliyoko kwenye ardhi ya nchi hiyo. Mali iliyoko kwenye ardhi ya nchi hiyo imekuwa ni tatizo kubwa ambayo itafanya watu washindwe kuwaonea huruma Wakongomani endapo wenyewe hawatotaka kujionea huruma kwa kusimamia ukweli na kuachana na mambo ambayo yamewaharibia maisha. Historia inasema mtu anayekuhurumia na wewe lazima uonyeshe nafasi ya kujihurumia. Mtu anayekutetea ni lazima na wewe uonyeshe nafasi ya kujitetea. Mtu anayekukomboa lazima na wewe uonyeshe sura ya kukomboka. Kwa hiyo leo utaona Afrika yote inajitahidi kutaka kuunganika kwenda kuikomboa Kongo, lakini tuulizane, Kongo yenyewe iko tayari kukombolewa?
Kongo yenyewe iko tayari kukombolewa? Na kama iko tayari kukombolewa, haya mengine yote ya nyuma yanayoharibu maisha yao wanayakumbatia kwa nini? Shida kubwa ya tatu ni mali na mambo ambayo yanapatikana ndani ya nchi ya Kongo. Rasilimali hiyo inageuka kuwa biashara kubwa ya kidunia. Sasa wako Wakongomani ambao wanasaliti wenzao kwa sababu ya kulipwa vipesa fulani. Hii mali sasa inageuka kuwa tatizo la Kongo yenyewe. Kwa Wakongomani robo na nusu ya watu hao wanageuka kuwa wasaliti kwa kutafuta mali za ndani ya nchi yao kwa kwenda kuzifanya udalali kwa wale wale waliowaletea mabaya. Hii ndo shida kubwa ya tatu. Najua wote ambao tunaenda kwenye uchanganuzi tunaelewa. Kwa hiyo msioni shida zinaendelea Kongo, Tanzania, Burundi, Rwanda. Leo unasikia labda ni wavamizi huko na wengine labda wamekuwa hivi na vile, lakini jiulizeni, endapo wao wangekuwa wanajijua na wanajielewa kama Wakongomani, ni Rwanda gani ingeenda kuvamia pale kwa watu ambao wanajielewa na wana usikivu wa neno moja la nchi yao? Ni nani angeweza kwenda kuvamia hapo endapo wangekuwa na neno hili la jadi la kuwaunganisha wenyewe Wakongomani wote? Unapata picha, uvamizi wowote unaotokea na mambo yoyote ya vikundi vinavyotokea vinaletwa na mambo haya ninayokuhadisia hapa. Kwa hiyo mtu unayeumia kichwa kutaka kujua undani ukoje, huu ndo undani wa mwanzo na mwisho wa hiyo Kongo. Huu ninaousema ndio undani wa mwanzo na wa mwisho wa Kongo hiyo. Kwa hiyo ukiona leo wanauana kwa maslahi, vipo vikundi vinatengenezwa kwa ajili ya hayo maslahi, kwa sababu ni njaa ilikwisha ingia ndani ya nchi ya Kongo. Baada ya njaa kuingia na matatizo makubwa, vijana wengi lazima watatumikishwa kwenye kuasi, kufanya mali yao yenyewe iwe saliti ya nchi yao, na wao watakubali kwa sababu si wanatafuta kula. Diplomasia ilishawatengeneza wawe hivyo. Diplomasia imeshawatengeneza wao wajiasi wenyewe, vijana wachukie nchi yao wenyewe. Hichi kitu kimeshatokea ni kwa miaka mingi. Marekebisho ni nini? Marekebisho mpaka Wakongomani waje wajiulize, jadi ya wazee wetu ilokuwako zamani iko wapi? Na sio hutu tu madawa wanachojidaia, mauchawi wanaokawa na ambianda pale kwamba tunataka uchawi huu na huu tusaidie. Jina la Mungu ndo linaleta umoja. Jina la Mungu na ndo linarekebisha mambo tofauti ambayo hamuna elimu nayo, mnatokea kurekebika. Ndio maana ukaona tukawawekea mpaka elimu pale YouTube, tukawaambia andikeni jadi yetu kwenye simu zenu, mtazame mafundisho ya Mungu na ya kimungu walioyajuaga wazee zamani, na hivyo mmevovishika mikononi, mjitazame. Nyie ucha Mungu mnautoa wapi? Hawa Wakongomani wa sasa ucha Mungu wanautoa wapi? Hawajui jadi. Wamebaki kuwa na makundi makundi milioni ya kuabudu, makundi ya kuamini ambayo yanatokana na kitabu hicho hicho kimoja. Wanakwenda wananofoa vitu vidogo vidogo mle, wanajiundia imani mbadala ambazo ni za kuwavuruga wao kwa wao.
Najua tunayejutia na tunayesikitikia swala zima la Kongo ima Afrika inavyofanywa tuko wengi sana. Lakini katika kusikitika lazima tujue masikitiko mengine yanaletwa na nini, na wakongomani wakifikishiwa habari kama hizi wanachukua hatua gani baada ya kuambiwa. Kwa hiyo jambo la tatu kubwa linaloiharibu Kongo kwa kiwango kikubwa ni maslahi. Maslahi haya nimeyoyataja hapa ni maslahi ambayo yanatokana na madini yanayopatikana ndani ya Kongo hiyo hiyo, kwa kuwa uchuuzi unaotakiwa duniani kwa kufanya biashara mbalimbali. Sasa mali hii haiwezi kulindwa kama hawa watu wenyewe hawana akili ya kurudi kujirudia kwenye ukongomani wao, watafute namna ya kurekebisha mambo muhimu kwao. Hii itakuwa ngumu watu wengine kuja kuwatetea na kupata sawia inayopasa kwa namna zake. Kwa hiyo vurugu kubwa ya tatu unayoiona ni maslahi. Kwa hiyo hata mwizi akitokea sasa, jirani anataka naye kwenda kuiba, anaona wale wanaoibiwa wenyewe hawana ile mantiki ya kukaa kusimamia jambo lao kwa upamoja ili wajikomboe kwenye umoja huo. Hawako hivyo tena. Kwa hiyo hata kukiwa kuna kinchi jirani na chenyewe kina njaa, kinatumiwa na watu wa Ulaya, kitageuka na chenyewe kuwa hasadi, kwa sababu sikinapata kwenye kuiba, kwa sababu sikinaenda kuwaibia watu ambao akili hazitumiki, watu ambao hawataki kupatana, watu ambao hawataki marekebisho. Sijui inaeleweka vizuri hapa. Kwa hiyo raia wa Kongo ndo wanapaswa wasikilize neno hili kwa mgawanyiko wao wote, watatokea kujua wanakosea wapi na kimekosewa kitu gani. Hili ndio jambo la tatu kubwa. Na jambo la mwisho ni serikali. Jambo la mwisho ni serikali ya nchi ya Kongo. Na hili ndio jambo la nne. Kwa hiyo mkiona serikali ya nchi ya Kongo yenyewe haina maamuzi maalumu, haisimamii katiba, haina marekebisho ya serikali husika, mnapaswa kujua serikali yenyewe ndo imefuga wizi, serikali yenyewe ndio imekaa kwenye kuyafanya haya mambo kwa kuchezea akili za raia. Akili timamu inakwambia kitu hicho tu. Kwa hiyo yote haya yanasemwa kwa sababu ya jamii pana. Serikali ya Kongo endapo ingekuwa inataka utatuzi wa Kongo yenyewe, serikali nyingi ambazo zinashauri namna gani watu waweze kuishi kuondoka kwenye itilafu, na ilikuwa na ujirani mzuri na Tanzania, ilikuwa na ujirani mzuri na baadhi ya serikali za Afrika, lakini nini kinapita katikati? Ni maelezo haya ninayokuambia hapa. Hawataki kujifunza kwa nini nchi jirani fulani hakuna vurugu. Hawataki kujifunza hicho. Nchi jirani ina itilafu ndogo ndogo za vyama na mambo mengine, lakini haijaingia kwenye vurugu za kupitiliza, kwa sababu kuna katiba wanaojitahidi kuiishi kwa kuisimamia kwa nguvu zote. Kongo serikali yake haiko hivyo. Kongo wanataka kujifanya kuwa ni nchi ya wafanyabiashara, alafu kila mtu afanye biashara kwenye kuchuuza vitu ambavyo vinatokana na rasilimali ya Kongo. Kwa hiyo serikali yenyewe inaingia kwenye kuiibia Kongo yenyewe na sio kulinda Kongo kama inavyopaswa kulindwa. Yote haya sasa, mtu ambaye umekaa huko pembeni unatazama hizi itilafu, kaa ng'amua kichwa chako. Uwe unajua itilafu za Kongo zinaletwa na hayo mambo makubwa manne. Mambo makubwa manne ndo yameharibu Kongo yote mpaka sasa.
Na wasipoyabadilisha mambo haya, wakajifunza kwenye nchi za wenzao wanafanya nini ili kubadilisha misingi, Kongo hakuna ambaye ataweza kuitetea. Itakujaga kuwa ni jangwa ambalo pengine kutakuaga hakuishi mtu, watakujaga kuishi watu wanaitafuta mali mataifa, ndo watakuja kuweka maskani hapo liwe pori lao la kuishi. Kwa sababu itafika mahala watauawa karibia wakongomani wote ili wakimbiage hiyo sehemu, alafu watakujaga wageni watupu watakujaga kuishi hiyo sehemu, kwa sababu wameshajua ni sehemu ina rasilimali. Kwa hiyo hawawezi kuwa na huruma na watu wasiyejihurumia kwa ujinga. Mtu asiyejihurumia yeye mwenyewe kwa ujinga, inakuwaga ngumu mtu mwingine yoyote kumhurumia kwa ujinga wake. Kwa hiyo unapoona watu wanapotoa matamko mbalimbali yenye uchungu, wanatoa matamko yenye uchungu kwa sababu wanayekufa ni ndugu zao, kwa sababu hizi nchi zote za Afrika Mashariki na Kati sisi wote ni ndugu kwa vizazi. Ndio maana tunasema mambo haya kwa uchungu, lakini sasa watu hawa ni ngumu kutekeleza hilo. Sasa wanabaki na hiyo laana na kuwaharibia maisha, kwa sababu ni vitu ambavyo wamevipendekeza kupitia mirabaa hii nimewaambia. Kupitia hili nimelowaambieni, somo lenye madaraja makubwa manne. Haya ndo madaraja yamefanya Kongo isipate amani, na wasipobadilisha ndani ya haya Kongo haitapataga amani, itabakiaga kuwa hivyo mnavyoiona, na itabakiaga kuwa kama moja ya kisiwa cha watu kujifanyia mambo yao kwa maisha yote. Niwashukuru ndugu wanahoja mbalimbali ambao mmetaka uchanganuzi huo pia, lakini muwe mnajua kwamba utatuzi wa nchi hiyo ili upatikane ni mpaka kwanza wapite ndani ya mambo haya, wakiyarekebisha na wakarekebika, wakahadisiana wao kwa wao wamekosea wapi, utaona utatuzi unapatikana kirahisi. Kwa maana Kongo ina miaka mingi inapiganwa vita isokuwa na mwisho. Nchi zingine nyingi zimepigana vita zao wamemaliza, wao hawamalizi shida hiyo. Sababu kubwa ni hii nilowaambia hapa. Niwashukuru ndugu wana hoja mbalimbali duniani. Machache ambayo mmehitaji kuyajua yamekaa tu yako hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.